Kuna chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Niwaombe ndugu zangu, tujipange. Tunatamani na tumelenga kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tunataka tufanye siasa na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa kishindo. Niombe ushirikiano wenu tutakapoachana hapa. Kila mtu analo kichwani kwamba tunao uchaguzi wa serikali za mitaa na kila mmoja ajitahidi kushiriki. Tushuke chini kwa mabalozi na kuhakikisha kwamba tunajua kura zetu ni ngapi kwa kila uchaguzi utakaofanyika. CCM oyee!
Oye.
Kwa hapa Arusha yameshafanyika makongamano kwa ngazi ya wilaya, wameshamaliza, na kwenye kata wameshaanza. Niliwahi kwenda kushiriki kongamano moja kule kata ya Majengo Monduli, na leo niko kwenye kata ya Mushono. Kwa kweli nichukue nafasi kuwapongeza sana sana mwenyekiti kwa uamuzi wa kufanya kongamano leo na kupongeza. Na ndugu zangu nawapongeza sana, na niseme kwa sababu katibu ameshaagiza kwamba kata zote zifanye, na mimi narudia kwamba sasa tukimaliza hapa tunataka mpaka kwenye mwezi wa pili, tarehe ngapi katibu? Tarehe 28 mwezi wa pili tuwe kata zote mkoa wa Arusha zimeshafanya makongamano ya maadili. Nawashukuru Mushono kwa hapa wilayani mmekuwa wa kwanza, hongereni sana.
Na tukafaulu kuotesha miti katika shule ya Olkereya, ikiwa ni mpango wetu kwa kweli katika mpango wetu wa miaka 5, na tumepanga mipango yetu ya muda mrefu na muda mfupi, mpango wa miaka 5 na miaka 2 na mwaka mmoja na miezi 6. Mpango wa pili ilikuwa ni kujua kwamba tunao wanachama tunaowaongoza katika jumuiya ya wazazi au tumekaa tu tukatafuta na tukawapa wanachama zaidi ya 100 kadi za jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, na tulimwalika mgeni rasmi ambaye alikuwa ni ndugu yetu Gaudens Limo, diwani wa kata ya Kimandolo. Hilo jambo lilifanyika hadharani hapa. Kwa hiyo ili swala la kupanga tena mpango kwa ajili ya kuwajali watu wasiojiweza, wazee wakongwe wasiokuwa na uwezo, watu wanaoishi katika mazingira magumu, watoto yatima na wajane, ndio tukafikiria swala hili. Kwa hiyo ni mpango wetu wa tatu, na tuna mipango mingi, na nitakukabidhi rasmi kwa sababu mawazo mengi ya Watanzania na wana CCM pia wanaendelea kutafakari ni nini hii kinachofanyika, ni kitu kilichokuwa kwenye mpango au kitu kilichoibuka tu labda kwa sababu ya chaguzi zijazo na kadhalika. Ni mpango mzima uliopitishwa na tukapeleka wilayani nakala yake. Kwa hiyo hakuna mtu aliyoko nyuma yetu kabisa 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 kabisa. Hakuna mtu anayegombea, anayetutuma tufanye na akatupa msaada wa kufanikisha jambo hili. Hakuna.
Majina anaitwa Stanislaus Venus Ismail, ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Jumuiya ya Wazazi ya wilaya ya Arusha mjini, lakini pia makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kamati hiyo hiyo ya maadili mkoa mzima wa Arusha. Na leo tuko kwenye kata ya Mushono. Kata ya Mushono tuko tunaendelea kutekeleza maagizo ambayo ni ya kitaifa ya Jumuiya ya Wazazi ya kufanya makongamano ya kimaadili ambayo tumeshafanya tayari kwenye ngazi ya wilaya, tunafanya makongamano na leo tuko kwenye ngazi ya kata. Sasa nini tunachofanya leo? Kikubwa tulikuwa tunaangalia maadili ya viongozi. Kwanza mipaka ya viongozi, maadili ya viongozi tumekwenda nayo kwa mapana sana na kuangalia wajibu wetu kama viongozi. Kwa mfano, kuna mambo tumeangalia pia, kiongozi anatakiwa kufanya nini na kuwajibika kiasi gani, kwanza kwenye chama, kwenye jumuiya zake na kwenye jamii kila anapoishi. Lakini pia wajibu wetu wa kulea na kusimamia maadili ya vijana wetu wa taifa hili la Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Aliyasema haya pale Dodoma kwenye mkutano wa 9. Alikuwa akizungumza mambo haya na kutusisitiza sana tusimamie maadili ya Watanzania. Taifa lolote ambalo maadili yake yamemonyoka haliwezi kuwa taifa bora kwa namna yoyote. Kwa lazima tujenge viongozi sasa kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya mashina mpaka taifa, ambao ni waadilifu, ambao wanaweza kusimamia maadili. Wakisimamia maadili, tutasimamia uchumi. Wakisimamia maadili, tutasimamia siasa pia ambazo ni safi. Wakisimama kwenye maadili, tutasimamia pia swala zima la mienendo na maisha la zaidi kulijenga taifa letu. Swala la uadilifu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa nchi hii na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwanza ni mwadilifu, na tunajifunza commitment zake, jinsi alivyojikita na kujielekeza kuhakikisha ni namna gani ameamua kusimamia uadilifu, kuanzia usimamizi wa mali za umma, usimamizi wa maadili ya mtu mmoja mmoja kwenye taasisi. Kwa hiyo na zaidi kujikita zaidi kujielekeza zaidi kwenye kuwa serious zaidi, kwamba kila mtu wajibu wake anausimamia. Lakini kukemea rushwa, kukemea ufisadi, tunajifunza vitu vingi sana. Lakini zaidi kwa yote naweza kujumuisha useme tunajifunza uzalendo mkubwa sana ulioko kwa Rais John Pombe Magufuli, ambao ni lazima na ni muhimu wote tukaufuata huo, na tukijielekeza kama anavyotazama kwa maono yake, kama anavyotazama, nadhani tutalifikisha ile taifa mahali panapotakiwa kufika.
CCM safi! CCM safi! CCM safi! Mabibi na mabwana, mimi kwa jina naitwa Gaeli Kauya Laiza. Ninaamini kwamba ukiasi kwa baba siku zote utarudi kwa baba. Naomba mnipokee kwa sababu niliasi, nilikimbia, lakini sasa nimerudi kuja kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anaifanya. Anayekataa hiyo kazi anaikataa tu, lakini ni kazi anaifanya ambayo kila mtu anaiunga mkono. CCM safi! CCM safi! CCM mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma. Asanteni sana.
Asante sana. Pesa ngoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.